Inaendelea kuadhimishwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambapo wananchi wanapata nafasi ya kupata huduma za kisheria katika maeneo hayo. Wakili wa kujitegemea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Daudi Mahemba amesema hukumu inayotolewa dhidi ya serikali inapaswa kutekelezwa, hatua ambayo itaweza kusaidia kuonyesha ni jinsi gani ambavyo sheria zinasimamiwa kwa pande zote.
Kumekuwa na utaratibu mgumu wa utekelezaji wa hukumu zinazohusu serikali. Kwa hiyo tunaomba jambo hilo katika maadhimisho ya mwaka huu ya wiki ya sheria, jambo hilo litazamwe na watunga sera. Lina ugumu wa kisheria. Kuna watu wengi tunawafahamu na tumeendesha mashauri yao, lakini namna ya utekelezaji wa hukumu zao imekuwa vigumu, na mara nyingi tunalazimika kwenda kwa njia tena za kiutawala, wakati tayari mwananchi ana hukumu ya mahakama ambayo imempa haki juu ya jambo fulani.
Amesema kutochukua hatua dhidi ya serikali pale serikali inaposhindwa kunaleta hisia mbaya kwa wananchi, hali ambayo inaonyesha utekelezaji wa sheria ni wa upande mmoja.
Tunapendekeza kwamba wiki hii ya sheria mamlaka zinazohusika pia zilitazame jambo linalohusu utekelezaji wa hukumu dhidi ya serikali, ili basi wananchi waweze kupata haki anapokuwa amepeleka shauri mahakamani. Basi hata kama ameishinda serikali, kuwe na namna bora kabisa utekelezaji wa hukumu, na wao waheshimu sheria. Na kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba kuna utaratibu wa kuweza kukamata hata mali ya serikali, serikali inapokuwa imeshindwa kesi, lakini utaratibu huo ukaondolewa.
Hiyo kesi ikasikilizwa na Jaji Gareba na nikawa amenipa ushindi. Lakini tunaporudi kwenye utekelezaji, tulipokuja kupeleka makaratasi, kuipelekea makaratasi ambayo sasa yaliyoandikwa na hakimu wa mahakama ya ardhi kwamba tuwapelekee sasa walipe, hawajalipa mpaka leo. Lakini imekuwa ni maneno, tunasikia kuna wiki ya sheria ilikuwepo kipindi kingine nikaja hapa, lakini mpaka sasa tena hakukuwepo utekelezaji wa aina yoyote, na mpaka leo tena nimekuja. Sasa naomba kwamba wiki hii ionyeshe kwamba inaleta badiliko.
Wiki ya sheria inaendelea hapa mkoani Mara ambapo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanajitokeza kupata ushauri wa kisheria katika mabanda yaliyoko katika viwanja vya Mkendo manispaa Musoma hapa mkoani Mara.